Mkoani Mtwara, ukanda wa bahari. Hapa ni katika aina mbalimbali za mikoko. Kwa utafiti uliofanywa na wataalamu, kwa hapa Mtwara ipo aina 8 ya mikoko, lakini leo tunazungumzia aina moja ya mkoko ambao ni huu hapa. Na mkoko huu tabia yake ni kutoa mizizi ambayo baadaye hugeuka kuwa ni mimea, na mimea hii sana sana utaipata ukanda wa bahari ambapo ndo inaweza kustawi.
Hapana, hii ni aina mojawapo ya mkoko. Huu unakuwa umesogelea pwani, mara nyingi unakuwa uko pwani zaidi kuliko miti mingine. Yaani kwa hiyo inakuwa na imejipanga kwa level. Kuna ambao unahimili kwa maeneo ya maji zaidi, kuna ambao inaweza kuhimili maeneo makavu zaidi. Kwa hiyo huu ni mmojawapo ambao unahimili maeneo ambayo ni makavu. Kwa hiyo kama maeneo mengi ya miti ya mikoko kama ukikuta aina zote, inategemea aina ya mti huu uanze kuikuta kwenye ufukwe kabla hujaenda baharini. Unapoelekea baharini hii itapungua idadi yake. Pungua kwa sababu adaptation yake, uwezo wake wa kuhimili eneo la maji mengi sio mzuri kama ulivyo mkoko au mti mwingine kama tulikuwa tunaangalia Ceriops. Kwa hiyo unafuata huu, unafuata Ceriops, unaenda mpaka chini unafuata mkoko. Kwa hiyo mkoko ule ambao unauona na mizizi mingi kule, ile iko adaptive kwa maji, kwa maeneo ambayo yana misukosuko ya maji na chumvi nyingi. Kwa hizi zote ni aina za mikoko isipokuwa iliyobeba jina la mkoko wa Kiswahili ndio kama ndio ule niliokuonyesha ule au vile pale.
Lakini katika maeneo hayo unaweza kujipatia wadudu wadogo wadogo ambao unaona wanakulia maeneo haya, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wadudu kama kaa na wadudu wengine wengine ambao tukuweza kupata majina yake kwa haraka. Bantu Adventure Television itaendelea kuletea mambo mbalimbali kutoka pande mbalimbali za nchi na ikiwezekana pande mbalimbali za kunakofikika na kusikofikika. Hii ni Bantuadventurestv.